Nguo yoyote ukiivaa lazima ichafuke, lakini usiseme sababu itachafuka nisifue, utaonekana mchafu wa zaidi. Lazima tufue nguo.
Usiwe mbaya mpaka kupita kiasi, usiwe mbaya mpaka kupita kiasi.
Kwani watu duniani nimeshindwa kuwaelewa. Kila siku iendapo najiuliza, watu tunaishi kama tupo ndani ya giza, watu tunakuwa tumuogopi tena hata Mungu. Wengi wao wageuza siku kuwa ndiye mchana, ajili ya ngono, uchawi, wizi, wasiyemjua Mungu ona kwao ndiyo kazi. Ee Mungu wangu, Baba yangu, ni vipi tutadumu ndani ya huyu ulimwengu wakati maovu yametawala ndani ya watu?
Mke wa rafiki yako wewe unapendana naye, unyumba wa wengine kazi yako kuvuruga, waniwangia usiku na asubuhi wanisabai, unanichafua pote ukiniona wanichekea.
Huzuni. Mnafiki huyo.
Usiendelee ubaya, una malipo hapa chini.
Usiwe mbaya mpaka kupita kiasi, usiwe mbaya mpaka kupita kiasi.
Punguza ubaya.
Jitahadhari na ili gonjwa la ukimwi, ajili ni hatari kweli, ukimwi ni hatari, wengi sana wanaangamia ajili ya kupenda starehe, wakati duniani starehe hazina mwisho. Ila kumbuka kuwa wewe mwanadamu, maisha yako yana mwisho, napo siku itapofika utaangamia pia na kulia.
Wajua una ukimwi lakini hautulie, unaenda unapana kama chipsi na mayai.
Huyo si uchawi huyo.
Mtoto ulizaa unatenda naye ngono, unajifanya kijana na miaka yako inayoyoma.
Kicheko hauna haya.
Kwa ajili ya ubaya unapewa jina mupya mtaani.
Usiwe mbaya mpaka kupita kiasi, usiwe mbaya mpaka kupita kiasi.
Usiwe mbaya, usiwe mbaya.
Duniani tenda mema kisha nenda zako, usijali ya mwenzako, jali ya kwako na Mungu wako maishani mwako. Ukienda kanisani wewe jali Mungu wako. Ndani ya kanisa kuna Wakristo na mapepo na mapepo. Unapodharau mapadri na kudharibu mapasta, ndugu yangu, sijui ni kitu gani unachokitaka, basi acha acha nyuma usije ukaangamia.
Unafanya utapeli bila kuwa na mipaka, unachukua la pili, deni la kwanza haujalipa.
Huruma Lo,
Wakianza kukudai unaanza na matusi, tamaa ya kusonga zambi zako leo milima. Matendo ya dunia ninayakuta makanisani, musidanganyike, kanisa roho ya mutu ndugu yangu we.
punguza
Usiwe mbaya mpaka kupita kiasi, usiwe mbaya mpaka kupita kiasi.
Punguza ubaya, usiwe mbaya.
Usiwe mbaya mpaka kupita kiasi, usiwe mbaya mpaka kupita kiasi.
Sauti ya mtu anayelia jangwa ya leo: itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, milima ishushwe. Soma Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24. Jicho la Mungu laona pote, na hasa la kutizama wewe pale ulipo. Kuna watu leo wanajifunza masomo ya kujua kuua, masomo ya kujua kuiba na kutenda mambo ya siri asijulikane. Lakini nauliza, kama watu hawaone na Mungu naye haone?